Welcome to the Decor. Leo tunajidai sana, tuko Private Home Garden ambapo tunatarajia kujifunza mengi. Wote ambao wachache wana gardens au wana maua majumbani kwao wanatamani kuweza kuexpand the little they have. Now the question is, how will you expand your little garden and have a big garden, perhaps by having the same flowers and plants or having varieties? Njia ni rahisi sana na hiyo ni kupitia mbegu.
Kuna mimea mingine unakata ile pati ya juu kama mmea kama philodendron, kuna mmea kama inaitwa Monstera, pia unaweza ukakata ile pati ya juu ikaota. Mfano kwangu mimi ni hii hapa, hii kuna mother plant na hii ni baby. Kwa hiyo kwa sasa hivi imeshashika vizuri. Sasa ile iliyobakia chini, lile shina lina uwezo sasa wa kutoa watoto watatu wanne, kuliko kama nisingeikata ingebakia ikawa planti moja tu ikarefuka ikapanda hata juu ya mnazi ikajaa yote, lakini bila kuchipua. Lakini ukiikata inasaidia kuchipua branch nyingi, ambapo unaweza ukapata babies nyingi zaidi.
Watoto. Okay.
Kwa hii ni Monstera, ni variegated. Variegated ni kwamba inachanganya rangi kama hivi unavyoiona.
Rangi.
Hii cutting tunaipa tu jina hiyo, lakini inaweza ikawa na maelezo tofauti kidogo, kwa sababu cutting inaweza ikawa kwa kukata vipande vipande, au cutting unakata ile pati ya juu ili la chini lichipue. Kwa mfano kama Anthurium, jamii ya bed nest Anthurium, kuna Hookeri na aina nyingine inaita King Anthurium. Zenyewe pia unaweza ukakata ile pati ya juu ikiwa na mizizi, kwa sababu inakuwa na mizizi mingi sana. Ile pati ya juu ikiwa imetoa mizizi vizuri, unaikata, unaipanda. Kile kilichobaki chini, kile kilichokuwa kimebeba ile pati ya juu, kinaweza ikachukua watoto 6, 7.
Yeah. Okay.
Hivyo ndio unaweza ukapata watoto wengine wengi zaidi, ukiacha ile ya juu pia ni mtoto pia, ingawa ndio ilikuwa ni mama kabla.
Watoto.
Lakini hizi ni riski kidogo, unaweza ukawa plant yako ya miaka 4 ukaikata hivyo afu ikafa ya juu na ya chini, au ukabahatisha ukapata one ya.
Kuna mtu kuna siku tulikuwa tunajaribu ku brainstorm kwa nini wanatoka watoto wengi 6, 10, 20, 30. Tukasema huyu mama mbona ana wasiwasi anazaa haraka haraka watoto wote hao.
Ya mimea nayo ni viumbe. Sasa tukirudi kama viumbe, huwa tunakuwaga na hofu kwamba mimi nitakufa, nitashindwa kuacha urithi.
Nitakufa.
Kwa hiyo na mimea na yenyewe iko ni hivyo hivyo, inapopata stress yoyote, hiyo stress yake inaweza ikawa upungufu wa maji, ikawa jua kali, joto na ingine vidonda au magonjwa, inaweza ikaisababishia itoe maua kwa wingi au itoe watoto kwa wingi ili iweze kuacha urithi wa nani ya na wenyewe kwamba walikuwepo.
Ikiona sasa hapa nakaribia kufa. Legacy. Na wao kwamba walikuwepo.
Kwa hiyo kama hiyo kukata afu wanatoka watoto wengi ni mojawapo ya asili ya mimea, kwa sababu ni viumbe nao pia.
Yes. Ndio. Haya, hiyo ndio cutting. Na sijui kwako wewe unaweza ukafikiria unaweza ukakatakata maua gani hapo nyumbani ukatutengenezea walau na sisi tukapata watoto, ila be very careful unavokata. Tumeambiwa techniques za kukata, tumeambiwa jinsi gani ambavyo tunaweza tukapata watoto kwa kupitia cutting. Sasa tunaendelea kwa sababu maua yako mengi, varieties ni nyingi sana. Je, kila variety ina namna yake ya kuiandaa? Ndio maswali ambayo tunapata majibu hapa leo. Now, tukiachana na method hii ya cutting, tunaweza tukapata tena method gani ambayo inaendana na maua gani?
Ya tukiendelea, kuna aina nyingine pia tunaweza tukaita babies au watoto au chipukizi mara nyingi. Ingawa kwenye maua kuna kwa sasa inaweza ikapewa jina maalum kutokana na ule utofauti wake na mimea mingine. Mfano kuna pups. Pups mimea mingi pia inatoa watoto Kwa muundo huu wa vichipukizi. Sasa kwenye mimea kama ndizi, wengi ndo wanafahamu maana nzuri ya chipukizi, kwa sababu ndo uzalishaji pekee ambao wengi tunaujua wa ndizi. Sasa kwenye maua tunapata hiyo pups, kuna ua kama bromelia tunapata pups, kuna ua kama agave, kuna maua mengine kama inaweza ikawa yuka na aina nyingine nyingine ambazo zinazotoa watoto kwa chini pembeni tofauti.
Snake plants, mother tongue,
Hata snake plant inatoa muundo wa pups, ingawa snake plant inaweza ikaingia tena kwenye grupu nyingine ya kama bulb sababu iko au jamii ya ginger, sababu inakuwa kama kitunguu moja likubwa refu.
Chini.
Sasa ukisema hivi ni chipukizi ni sawa, lakini pia inaweza ikawa na grupu nyingine kama ya kitunguu kimoja, jamii ya ginger, lakini bado ni pups.
Ginger.
Kwa hapa kama hapa, huyu ni mama, huyu ni mtoto, huyu huku ni mtoto. Kwa hiyo unaweza ukazalisha. Kwa mfano kama hapa ukifanya tu hivi, hii ni umeshapata mtoto, na hapa ukigawanya hapa katikati unakuwa na piece tatu from one.
Tayari umeshapata mtoto. From one plant.
Kwa hiyo hii bado ni pups, wakati huo inaweza ikawa ni aina nyingine pia ya jamii ya hizo nini tuseme kama tangawizi, inakuwa au kiazi.
Kama tangawizi sasa.
Kwa hiyo inachipua na ni nyingi sana.
Yes.
Katika pups pia kuna aina tofauti tofauti, inaweza katoka karibu na mama au ikatoa kama mzizi afu mtoto akaenda akatokea mbele.
Kidogo
Kwa mfano hii ni bromelia aina moja hapo.
Yeah.
Kwa mfano kama hapa mama alishakufa akatoa mtoto, akatoa mtoto, akatoa mtoto, na huyu mtoto pia anaendelea anatoa tena mtoto mbele.
Na watoto wameendelea tena kutoa mtoto.
Kwa hiyo inaweza tu ikarefuka. Kwa hiyo kama usipowavuna inaendelea kuwa kubwa, na wakati mwingine sio kila ua ni la kuvuna tu.
Ila kuvuna limejaa.
Kwa hiyo linapendeza linapokuwa limejaa, na kama hili ukiliangalia hapa, umeona hii ilikuwa ni mtoto wa kwanza akishaanza kuchanua, hizi zitakuja kuchanua baadaye kwa sababu zilitoka baadaye, kwa sababu haitoi watoto wote kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja, ndio maana hata size naona ziko tofauti.
Wao wanategemea ya yupi alitangulia. Kwa hiyo hawa wote ni watoto.
Ndio.
Ukiangalia mtoto huyu huku tayari ana watoto wawili. Kwa hiyo kama ukimvuna saa nyingine unaweza ukamvuna huyu ukajua huyu ni mtoto, kumbe huyu ni mama tayari kuliko hata yule mama mwenyewe, sababu mama mwenyewe akawa ametoa mtoto mmoja ambaye ndio yeye, yeye naye akatoa kama akatoa wawili.
Ni mama.
Kwa hiyo saa nyingine usiwe na haraka sana ya kuvuna watoto, sababu akiwa kwa mama yake anakuwa na nguvu zaidi ya kutoa watoto wengi zaidi kuliko akitoka.
Ya kuvuna, saa nyingine unapendezesha mwenyewe. Aha, akiwa peke yake.
Yeah. Kwa hiyo hii ni bromelia na hawa ni watoto. Tukiendelea katika uzalishaji wetu hasa huu wa vichipukizi au pups. Sasa kwenye orchid ile pups ina jina maalum, inaitwa keiki. Sio keki, sio keki hii tunayoijua, inaitwa keiki.
Keki. Keki.
Kwa babies wa orchids, kama kwa mfano kama hii ni Phalaenopsis orchid, baby wake kama huyu hapa juu ni baby na mtoto mwingine huku chini. Kwa hapa tuna two keikis. Kwa akishakuwa na mizizi japo miwili unaweza ukamkata ukamuotesha, ila ukipenda iwe kubwa unaweza ukaiacha na itachanua haraka ikiwa kwa mama yake kuliko kama ukiitoa. Kwa hii ni aina mojawapo ya cake ya orchid yenye babies ambayo kitaalamu inaitwa keki.
Akiwa peke yake. Babies, kitaalamu inaitwa keki.
Na nyingine kwa mfano hii pia ni vanda, na tukiangalia na yenyewe pia ina keki mbili, kuna hii na kuna hii.
Yes. Na hii hapa kuna hii
Kwa yote hizi ziko tayari kuvunwa, sababu kama huyu ana mzizi mkubwa tu na huyu wa chini hapa ana mizizi miwili.
kuvunwa. Ana mizizi yake huko.
Kwa huyu mama bahati mbaya alivunjika, kwa kuhofia anaweza akafa akatoa babies wawili, lakini kama isingevunjika
Watoto. Oh. Kachukua muda kidogo.
isingeweza kutoa mapema, ingetoa lakini ingeweza kuchelewa. Lakini kwa kufanya kuumia hapa juu, kwa sababu hawezi kukua tena, kwa hiyo kama okay, ngoja mimi niache urithi hapa yeah.
Bahati mbaya kuumia, akajua oho, ngoja tu niache legacy.
Kwa hiyo hii ni baadhi na ni orchid aina nyingi zinatoa babies muundo huu
Ambao wanaitwa keki.
keki. Mimea mingine ina majina yake, lakini kwa orchid ndio imekuwa Ina jina maarufu kidogo.
Kwa hiyo leo tunatoka pia na terminologies ambazo ziko exciting. Kwa hiyo next time ukiona vitotototo hivi vichipukizi unaweza ukaviita pups ama ukaviita keiki. Kwa hiyo method nyingine ambayo pia tunaweza tukaitumia kwenye maua mengine ambayo tunaweza tukapata watoto ni method ipi kaka?
Njia hii iko very funny kidogo, inafurahisha na wachache wanaielewa, kwa sababu wengi hawategemei kitu kama hicho kinawezekana, sababu imekaa kinyume kidogo na mazoea ya wengi.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa mifano halisi tunaua hapa hii plant.
Yeah.
Hapa kuna plant mbili, tuache hii tuongelee hii. Hii inaitwa Kalanchoe. Na Kalanchoe hii, Kalanchoe tomentosa. Sasa yenyewe ukiacha uzalishaji wa kawaida wa hiyo babies au cutting, jani lake linaota. Sasa mfano hili jani tulikata, unaliweka tu chini hapa, baada ya wiki zako 2 3 mwezi inatoa.
Wow.
Kwa mfano kama tayari hapa saizi ina babies wawili.
Wawili.
Na unaona hizi ina wawili, hii nyingine hapa chini ina baby mmoja.
Beautiful.
Kwa hiyo hii ni aina ya kipekee na plant inayotoka hii ina asilimia kubwa ikawa ni ile ile ya mama, kwa sababu hii sio mbegu, hakuna uchavushaji. Kwa hiyo itatoka ile ile ya asilia ya mama na haibadiliki.
Exactly as it is. Okay.
Kwa
Na maua gani hasa ambayo
ya
yanaweza akatumia methodi hii? Maana naona hii ni kama succulent fulani.
methodi hii pia inafanya vizuri kwa aina nyingi ya mimea. Sample halisi tutaiona hapa. Kuna hii ukiangalia, hili ni jani pia. Hili ni jani ya mmea tumezoea kuuita ulimi wa mama mkwe au snake plant au jina lingine inaitwa Sansevieria. Ukiangalia hapa ina baby na imetoa baby mmoja. Hii pia hata inapokuwa imechoka sana usiitupe, inaweza ikachipua pia. Ukiangalia hapa imetoa mtoto kwenye kashina kalichokuwa ka mmea uliotaka kufa, imechipua. Kwa hiyo pia mimea jamii ya hiyo mother-in-law's tongue au mama mkwe, ulimi wa mama mkwe pia inaweza kaota kwa majani yake. Pia kuna mmea mwingine unaitwa Haworthia, pia inaota jani lake. Umeona kama hii ina wabebi, ingawa kuna wengine tulishawavuna, lakini kwa sample ukiangalia hapa ina wapya wanakuja kutoka kwenye hili jani na habadiliki kama tulivyoongea awali. Mmea mwingine ambao jani linaota ni peperomia. Kama hii inaitwa watermelon peperomia. Ukiangalia huku imechipua, na hapa hili unaweza ukaona jani huku chini na huku ina mche mingi tu, ina afya kwa jani tu. Pia mmea mwingine ambao unaota kwa njia hii, jani ni hili huku na huku unaona majani, hii ni begonia. Ya, na hii ikikomaa huwa inakuwa ni black. Sasa unaweza ukaona hii rangi yake kwa sababu bado changa, na hii ni mmea mmoja, lakini unaona hili jani limeshaanza kutia rangi, lakini yote machipukizi kwa sababu bado ndogo, unaweza kusema ni variety nyingine au itabadilika. Hapana, ikikomaa yote inakuja inakuwa ni black leaf, ila kwa sababu bado changa.
Black.
Na hii tulipanda majani tu, zote hizi ni majani.
Wow.
Pia mmea kama huu cactus hauna jani, umeona, lakini ukikata kipande chake ukakitupa sehemu bila hata kukipanda, kinaweza ikachipua kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo haina majani, lakini shina lenyewe hilo hilo majani ndo kila kitu.
Beautiful.
Kwa hiyo unaweza kaweka pia kwenye grupu ya cutting au grupu ya majani. Na planti nyingine ambayo kwa sasa sijaotesha, lakini tunaweza tukaiona, kuna mmea unaitwa African Violet. Mmea huu pia ukikata tu jani lake kama hapa, kama ili ukichomeka kwenye udongo linaota pia.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukaona lina maua mazuri, na hii Hii ni single, kuna double na ina rangi nyingi sana. Kwa hiyo hii ni African Violet. Kama tulivyoongea kwenye vipindi vyetu vya siku za nyuma, hili huwa asili yake hasa ni Tanzania, dunia nzima.
Yes. Tanzania.
Huko nje ukilikuta limechukuliwa kwetu, wamelifanyia hybrid. Sasa wakichavusha haya maua yake wanapata mbegu mpya. Lakini hili huwa asili yake hasa lilipatikana Lushoto.
Okay.
Ya, tukiendelea katika aina za uzalishaji, kuna aina nyingine hii inahitaji uwe na moyo kidogo kuifanya, kwa sababu inatumika, inabidi uwe na elimu kidogo ya hiyo plant, kwa sababu mara nyingi plant zinazofanyiwa hizo ni ghali na ni adimu. Sasa kwa sababu ya ugumu wake wa kutoa watoto au mbegu au hata hizo spores kama tulivyoona maua mengine ni ngumu. Kwa hiyo linaweza likawa giant plant lakini haujawahi kuona mtoto wake.
Mtoto wake.
Sasa na wewe unataka baby. Sasa unafanyeje? Kuna njia nyingine very special au ya kipekee sana kwamba lile ua unalipasua katikati. Sasa mfano hii inaitwa bed nest fern. Kwa hiyo ua kama hili unalitoa kwenye udongo, unalipasua katikati upate nusu mbili zilizojitosheleza. Kwa hiyo unaweza ukagawa, ni riski, lakini sasa unapokuwa unahitaji kufanya hivyo, riski zinahitajika.
Ah, hiyo ni risk sana. Aha. Eh.
Kwa hiyo inategemea na ukubwa, unaweza ukakata mara mbili ukawa na hafu mbili, ni nusu mbili, au ukalikata mara nne, ile nusu tena unaikata tena.
Aha. Aha. Mara nne.
Cha muhimu ipate ile sehemu ya chini ya kitunguu kiwe kina mizizi ya kutosha kiasi ili iweze kuendelea.
Ya katikati.
Ila zoezi hili inabidi lifanyike kukiwa kuna vitu ambavyo havina wadudu, yani vifanyie viwe sterile, yani either labda uvitie spirit au chome moto kidogo visize kuambukiza magonjwa, sababu itakuwa ni vidonda. Kwa hiyo uweke kwenye sehemu ambayo haina uwezekano wa kutia magonjwa kwenye huo mmea. Kwa hiyo ni aina ya kipekee sana, na ua ambalo linafanya vizuri sana kwenye huo uzalishaji ni aina hizi za bed nest fern, na ni mojawapo ya plant ambazo zinakuwa kubwa sana.
Okay. Sana.
Kwa mfano kama hii, mimi ni mojawapo ya ndogo nilionayo, ila ipo kubwa ambayo hata kuibeba nadhani tunaweza tukajifunika nayo na tusionekane, sababu ni kubwa sana. Na issue sio kwamba tunashindwa kuizalisha kwa muundo huo, lakini yani jinsi ilivyopendeza unaionea huruma kuikata.
Huruma kuikata.
Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo kuna aina nyingine hii tunaita division tu, yani tunaigawanya.
Kwa hiyo aina hii tunahitaji methodi hii division.
Mmea mwingine ambao tunaweza tukafanya muundo wa hiyo division au unaigawanya kwenye pieces ni orchid.
Division.
Kama hii ni Dendrobium orchid. Inaweza ikatoa watoto chini, lakini pia unaweza ukaifanya muundo kama uzalishaji wa mua. Unakuwa na pieces kwa sababu zenyewe zinachipua juu, haziotei kwa chini. Kwa hiyo unaweza kawa kama hii ukakata kila kwenye maungio ukawa na kipingili kimoja.
Pingili.
Kwa hiyo kama hii unaweza ukawa na miche hata 6 7. Sasa jaribu kupata picha, unalikatakata ua kama hii. Kwa hiyo sasa unaweza ukachagua labda pisi hii ukaikata, na hii inachukua muda kuchipua kwenye hayo maungio yake ukiikata, lakini sasa ndio uzalishaji wenyewe. Ua lenyewe ni adimu kulipata. Sasa ukihitaji kushare na wenzio au na wewe upate variety mpya kwa mwenzio, lazima uwe na kitu cha kushare.
Uwe na kitu cha kushare.
Sasa unafanyeje? Kwa hiyo ana rangi nyingine na wewe una rangi nyingine, unakata, unaotesha, ikichipua na yeye atakupa ya kwake.
Ah, rangi nyingine
Otherwise au utabakia kuwa na aina moja tu, au uwe na hela kila siku ya kununua, wakati ungeweza kufanya huo uzalishaji ukapata variety nyingine bila kununua kwa kubadilishana na wenzio.
aina moja tu.
Yeah.
Nice.
Kwa kuna aina nyingine, lakini Hizi ndio zile ambazo ni rahisi kuzitolea mifano.
Mm. Oh.
Kuna maua mengine pia au mimea mingine ambayo inaweza ikafanyiwa division.
Mm.
Kuna mmea kama agave, tunaona kwenye picha, unaweza ukaupasua pia na wenyewe katikati, kwa upate japo kila nini upande utoke na mizizi na ule moyo kama moyo uwe umegawanyika mara mbili.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo inategemea na ukubwa wa hiyo agave, inaweza ikawa ukapata nini planti mbili kutoka kwenye moja.
Mm. Mhm. Mm.
Nyingine pia unaweza ukawa hata na cactus.
Mm.
Cactus pia unaweza ukaikatakata, kama hii ni monkey tail cactus.
Oh, nice.
Kwa hiyo unaweza ukaikatakata vipande ukapata babies kama huyu.
Mm.
Kwa mfano kama haka ni kabebi kametoka kwenye cutting.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiipanda hii sasa au ukikata hii tena ukiipanda hii itatoa tena.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inaweza hiki kimoja kikatoa watoto zaidi ya 10 kwa ukikipa tu matunzo na ukijua kwamba hii haihitaji maji mengi, maana maji mengi inaoza.
Okay. Mm.
Kwa hiyo hata cactus inaweza ikafanywa division.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikiwa kubwa ukaipasua katikati, ukaiweka katika sehemu ambayo haina uwezekano wa kuingiwa na fungus au bakteria, kwa hiyo ina uwezo wa kuja kupona, ikapona yenyewe kama yenyewe, kurudia umbo lake la kawaida, itakuwa na shape tofauti kidogo, au ikatoa watoto.
Division. Mm. Wakukua. Mhm.
Tukiendelea, kuna njia zingine hizi sasa zipo kwenye uzalishaji, wakati huo huo pia inaweza zikawa ziko katika uboreshaji wa maumbo au upambaji wa hayo maua au mimea, kwa sababu uzalishaji wake uko kipekee pia.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa mfano, kuna uzalishaji ambao tumeuzoea wengi, wanaita budding, hasa wanaofanya kwenye mimea kama michungwa au miti ya matunda matunda, wanafanya budding.
Mm. Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Unachukua mche mwingine wa mmea wa kawaida, wanaweka mbegu ambayo inazaa matunda makubwa au matamu au ili ichanue haraka.
Mm. Mm.
Hiyo ni budding. Pia ni mojawapo ya aina za uzalishaji au uboreshaji wa miti yetu. Kwa hiyo pia hata kwenye miti ya maua inaweza ikafanyika, kwa sababu sisi kwenye maua hata michenza, michungwa, milimao bado iko kwenye muundo wa maua inapokuwa kwenye muundo wa bonsai.
Mm. Mm. Ikafanyika. Mm. Mm.
Kwa hiyo pia tunaitumia pia katika uzalishaji.
Mhm.
Kuna njia nyingine pia, grafting.
Mm. Mm.
Grafting, unachukua mmea mmoja unaubandika kwenye mmea mwingine kwa juu, tofauti na ile budding unaweka pembeni, ili unaweka juu.
Mm. Mm.
Inaweza ikawa mmea shina lilikuwa labda kwa mfano desert rose, shina lilikuwa linatoa rangi ya pinki, ukaweka juu inayochanua ya njano, ukaweka hata rangi 4, 5, 6 kwenye mmea mmoja.
Mm. Mm. Okay.
Pia kuna aina nyingine inaitwa air layering, yenyewe unazalisha mmea mkubwa, unapata babies wengi kutoka kwenye mmea mmoja kwa kutumia njia ya air layering.
Mm. Mm. Mm.
Ziko kitaalamu kidogo, lakini unaweza ukajifunza pia.
Mm.
Kuna zingine ziko wachache nadhani watakuwa wanazifahamu, kuna inaching au approach. Pia nazo ni aina za uzalishaji, zinahitaji utaalamu zaidi, lakini pia ni aina za uzalishaji wa hasa wa miti ya maua ambayo ni jamii ya miti miti, sio ya majani majani kama maua mengine ya kawaida.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo pia tunazitumia kwa baadhi ya miti hasa tunapotaka maua ya muundo wa bonsai.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa kumalizia kipindi chetu leo, tutaongelea pia unapotaka kufanya huo uzalishaji, pia kuna vitu vinavyoweza kukusaidia katika kufanya zoezi lako kwa urahisi.
Mm.
Kuna vitu viwili vitatu vya kuzingatia.
Mm.
Cha kwanza, vifaa utakavyotumia kufanyia hakikisha havina maambukizi, havina bakteria wala fungus. Kwa hiyo unaweza ukatumia spirit kuvisafisha kama ni kisu, au unaweza ukatumia kuvipasha kidogo kwenye moto ili kuua vijidudu, ili usije ukaambukiza ule mmea wako na magonjwa, sababu mara nyingi utapokuwa umekata tawi au cutting na nini, inakuwa rahisi mdudu kuingia ndani.
Mhm. Mm. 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 Ndiyo. Mm.
Lakini ukiachana na hiyo, Kuna vitu vya ziada vinaweza kusaidia kuvutisha mizizi kwa haraka katika mmea wako.
Mm.
Kwa hiyo kuna vipo ambavyo vinauzwa maalum kwa ajili ya zoezi hilo, lakini inaweza ikawa tabu kuvipata, lakini pia viko vitu asilia. Kwa hiyo ziko rooting hormones ambazo zinasaidia kuvutisha mizizi kwa haraka. Kwa hiyo ziko za asilia, unaweza ukatumia asali mbichi, unaweza ukatumia unga wa wanaita abdalasini. Na pia unaweza ukatumia kama hata kuna baadhi ya mimea mingine unaweza ukaioteshea kwenye kiazi au ndizi, inasaidia kuvuta mizizi kwa haraka. Na pia kuna aina za udongo maalum, kwa mfano coco peat au peat moss, zina natural au kitu asilia cha kuvuta mizizi kwenye mimea. Kwa hiyo utapootesha sio unaweka tu kwenye udongo mradi mdongo, lazima ujue pia uisaidie ili kwa hiyo katika 10 upate 10 au 9, badala katika 10 upate 2 kwa kuotea. Kwa hiyo ongezea hivyo vitu, kama huna ile yenyewe maalum, basi unaweza ukapata hizo za asilia. Na sana sana nasisitiza asali inafanya vizuri, na pia hata hiyo inaita aloe vera, ule uteute wa aloe vera plant, ukikata tawi unaminya tu kidogo, unapaka kwenye shina lako unalotaka kuliotesha, inafanya vizuri sana.
Ukiangalia aina hii ya air plant ni ua zuri sana kwa muonekano, na leo tumeongelea kuhusiana na seedlings, ni kuhusiana na jinsi gani unaweza kupata watoto kutoka kwenye mmea mmoja. Nadhani umejifunza mengi na umeenjoy sana. Kama kuna maswali mengi ambayo unaweza ukataka kushare moja kwa moja na mtaalamu wetu, unaweza ukampata through Private Home Garden, hapo anapatikana Instagram. Lakini pia unaweza kuongea na mimi through my email address which is khadija.zimbwe@capitaltv.co.tz. Hakikisha hupitwi next time, tunajifunza hata yale ya ndani ambayo hukuwahi kufikiria unaweza ukapata msaada. Stick around, this was the decor. Until then, it's goodbye for now.